Ebana, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, ukiniita Nicholas John utakuwa umetisha pia. Bana, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Njoo tuzungumze naye hapa mtaalam Dominic Salamba. Yako mengi ambayo unataka kuyafahamu nyakati hizi, lakini kubwa zaidi utakwenda kufahamu mchezo wa kukata na shoka kweli kweli. Gusa achia twende kwao. Je, mchezo wa tano atakwenda kufurukuta ama shughuli itakuwaje? Mwalimu Sead Ramovic, ikumbukwe michezo minne iliyopita alishinda mabao 13 katika michezo minne ligi kuu ya soka Tanzania bara, bado wa moto kweli kweli. Je, atafurukuta mbele ya Singida? Mambo ni mazito. Brother Domi, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu.
Uzima upo?
Niko vizuri kabisa yani.
Wala ulalamiki?
Hata kidogo namshukuru Mungu ndio.
Ndio bana. Singida umeona ushafika mjini.
Nimewaona Singida.
Jumapili wana kazi na Yanga.
Jumapili Singida na kazi na Yanga au Singida na mechi na Simba?
Singida huyu ana mechi na Yanga, Singida Fountain Gate.
Sasa siku hizi hiyo haya majina yako, yaani unapotamka lazima uweze kuyamalizia. Maana kuna Singida Fountain Gate, alafu kuna Singida Black Stars.
Ndio. Sasa huyu Singida Fountain Gate ana kazi na Yanga.
Ah, okay.
Bana, kabla hatujakwenda kutazama ni mchezo wa aina gani, lakini vipi Gusa Achia itakwenda kufanya nini kwenye huo mchezo? Mambo ni mazito kweli kweli. Tunapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae, na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutambaa nayo kijana wako. Brother Domi, tukitazama kikosi cha Singida na kikosi cha Yanga ambacho watu wengi wanaona kama kishaanza kujipata kwenye michezo minne ambayo mwalimu huyo ameiongoza, wamepata ushindi, na si ushindi tu, ushindi mkubwa. Dube amefufukia kwenye hiyo hiyo michezo minne. Mabao mengi mno amefungwa 13 katika michezo minne. Unatazama huu mchezo ni kama mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho unakiona huenda kitakuwa cha kuvutia kuelekea kwenye huu mchezo?
Nafikiri itakuwa ni mwendelezo kwenye kile ambacho Yanga wameweza kukianza. Ukiangalia siku za hapo nyuma walikuwa hawapo katika ubora wao na walipoteza hali ya kujiamini, lakini baada ya kuja mwalimu amejaribu kwa haraka kuweza kurudisha hiyo hali kwa haraka.
Yes.
Leo umeweza kuona wamekuwa na furaha, wanaweza kuona wanapambana, wameweza kuona wakitamani kupata matokeo, lakini pia wakipata matokeo kwa hizi timu zetu maana yake wanatengeneza good atmosphere. Lakini pia ni mchezo ambao utakuwa nafikiri ni wa mwisho kabla hawajakutana na TP Mazembe tarehe 3, na ni mechi ambayo wanaitaka kwa aina mali ili walau watengeneze ushindi wao wa kwanza kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Yes.
Kwa hiyo naamini kwamba itakuwa ni mechi nzuri, na hasa ukizingatia hata baadhi ya nyota ambao walikuwa na majeraha ya mara kwa mara wameanza kurejea katika utimamu wao. Kwa hiyo naamini kwamba mwalimu ataendelea kuwa na testi nzuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu hakuwahi kabisa kuwatumia huko nyuma na alikutana nao wakiwa kwenye majeraha, lakini leo hii wameanza kurejea.
Yes.
Lakini pia ubora wa baadhi ya wachezaji, nyota, viwango vyao wameanza kurudi. Unazungumzia mtu kama Dube, ukiangalia mtu kama Mzize, ukiangalia mtu kama nani Kibwana Shomari na wengine wengi wameanza kuonyesha hali ya kushindana na kuwania namba na kuleta ushindani mkubwa, kitu cha mwalimu kinakwenda kumpunguzia kazi, lakini pia bado anaendelea kuinsert vitu vyake. Utakumbuka ile mechi ambayo alipata ushindi nafikiri magoli 3-2, ilikuwa ni mechi ya timu gani? Alishinda magoli 3-2, ni Prison ni nani? Alipata magoli 3. Akasema changamoto iliyopo ni kwenye eneo la ulinzi. Mechi iliyofuata akashinda magoli 4, akuruhusu goli.
Yes.
Mechi iliyofuata akashinda magoli 4, akuruhusu goli. Kwa tayari anaendelea kutengeneza uwiano na balance kwa timu yake, kwa sababu unaposhinda hakikisha kwamba pia unazuia pia kutokufungwa ili utengeneze uwiano uliokuwa sahihi, na ameanza kujipata.
Yeah.
Kwa tegemea tuweze kuona mwendelezo wa hiko ambacho ameweza kukianza katika mechi ya Singida Fountain Gate.
Ndio. Ukitazama kwenye hii michezo ambayo amecheza, ile gusa achia twende kwao ambayo inaimbwa sana na afisa habari wa klabu hiyo, lakini pia tumesikia kwenye michezo ambayo Yanga wanashinda inapigwa hilo songi la gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Kitaalam sasa, tukiacha na hizi mbwembwe za mashabiki, umeshaanza kuiona Young Africans wameintroduce hii kama soka jipya kwenye timu yao ama bado haijaanza kuonekana?
Imeanza kuonekana na imekuwa na impact kwa sababu walichokifanya ni kutengeneza namba kubwa ya wachezaji wao katika eneo la timu pinzani.
Yes. Okay.
Nilivyomwangalia ni mwalimu ambaye anatamani ashambulie na watu 10, alinde na watu 10. Unaona? Yaani ndio nilichosema mimi, anataka twende wote tukashambulie turudi wote.
Turudi wote.
Kwa hiyo imeanza kulipa kwenye upande mmoja wa twende wote. Sababu kweli umeweza kuona Yanga sasa wamekuwa wakinufaika na idadi ya namba, wakiingia wengi, wakitengeneza makosa kama ni adhabu kubwa penalty kutokana na kuliataki eneo la timu pinzani. Kwa hiyo wamekuwa wakifunga magoli mengi, unaweza kuona magoli 13 ambayo wameweza kuyafunga ambayo yamegawanyika Kwa hiyo kwenye eneo la kushambulia imeanza kulipa, ndio maana nimetoka kuzungumza hapa kwamba katika mechi 4 wana magoli 13, maana yake uwiano wa magoli 3 plus, kitu ambacho hapo katikati kidogo kilikuwa kimepotea.
Yeah.
Lakini kwenye eneo la kulinda bado ana kazi ya kufanya, kwa sababu timu unaiona kwamba ikinyang'anywa mpira inakuwa iko much more vulnerable kuweza kushambuliwa na kuweza kuadhibiwa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo unapokutana na opponent ambaye ana kasi na maarifa zaidi, maana yake unaweza kujikuta kwamba shambulizi unali-initiate wewe afu unakwenda kuadhibiwa wewe mwenyewe. Kwa nafikiri nataka nione ubora wake katika hilo eneo kwamba namna gani ambavyo ataweza kwenda kubalance kati ya kushambulia na kushambuliwa kwa staili yake ya gusa achia twende kwao.
Na kushambuliwa, okay.
Tukienda kwao wakichukua mpira na wao wakianza gusa achia, sisi tunafanya nini kwa haraka ili kuweza kuwakata wasiingie kwenye eneo letu.
Ndio, bwana Dominic Salamba huyo akizungumza na kutoa ufafanuzi mzuri kweli kweli juu ya gusa achia twende kwao. Mwimbo huo umegeuka kuwa tishio kweli kweli mjini pindi tu Yanga wanapocheza kwenye zile dakika 90, mashabiki hasa wakipata goli jukwani wanaimba namna hiyo na kuonyesha kwamba hawataki masara masara, siku hizi wamejipata bwana. Mwalimu Sidi, watu walikuwa wanasema hata Christmas hafiki, lakini kiko wapi? Mwaka mpya anaitafuta kwa udi na uvumba, huenda akafika pia na wananchi wakaendelea kutamba naye hapa mjini. Ukimtazama Dominic Salamba sasa, kocha huyu mpya, tuna wazungumza na wale makocha wawili ambao walipita, Nabi pamoja na Gamondi. Kuna mtu ambaye anafanana naye labda mbinu, ama huyu yuko mwenyewe yeye kama yeye na wale watabaki kuwa wao kama wao?
Nafikiri ukimwangalia Mwalimu Nabi, ukimwangalia Mwalimu Gamondi, hawa ni walimu ambao walikuwa wanaamini kwenye total dominance, kwamba sisi tumiliki mpira, relax, tucheze mpira kwa sehemu kubwa, tushambulie huku tukiwa tunamiliki mpira.
Okay.
Yaani silaha yao ni kwenda in team, in numbers kwenye katika eneo la upinzani, wakivuka wakipita kwenye maeneo yote matatu. Kwa ni soka ambalo limekuwa likitumiwa zaidi na walimu kutoka Latin America, kutoka Asia, kutoka na maeneo ya Afrika, ndio soka letu hilo.
Okay.
Lakini huyu mwalimu aliyokuja ametokea Europe. Europe ni watu ambao wanaamini matumizi makubwa ya nguvu, kasi. Kwa ni vitu viwili tofauti. Ndio maana ukiangalia walimu wengi kutoka Europe hawakufanikiwa katika soka la Afrika.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wa Afrika ni wachezaji ambao hawapendi matumizi makubwa ya nguvu. Ni wachezaji ambao wanapenda wa relax, hawapendi kushusha miili yao, wanapenda washambulie in numbers.
Okay. Ndio.
Sasa walimu hao kutoka Europe ni watu ambao wanaamini katika matumizi ya nguvu na spidi. Waona kwamba twende kwa haraka turudi. Kwa hiyo nafikiri anakuja na kitu kipya. Kwa hiyo changamoto ninayoiona, je, wachezaji watakuwa ni comfortable kwa kuweza kupokea na kuweza kukivaa kile kitu na kufanyia kazi? Hiyo ndio changamoto yangu ambayo nataka kuiona. Je, leo hii hao wakina Jobu, wakina Baka, wakina Aucho, wakina Mudathir haya watakuwa wako willing kuadapt kwa haraka katika staili mpya ya mwalimu katika mechi zote?
Okay.
Sasa ndio tutegemee tuone mbinu atakazozitumia ili kuweza kuwafanya hawa waingie kwenye ule mfumo, kwa sababu kuna vitu viwili. Unaweza ukawa una mfumo bora lakini ukawa umekosa watu wazuri wa kuweza kuutumikia.
Yes.
Kwa hiyo kuna mawili, either uwabadilishe hao watu au ubadilike wewe kwenda kwenye ambacho wao wanakuwa wanataka.
Ndio. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anatoa tofauti kati ya mwalimu Said Lamovic lakini na wale ambao walipita Yanga kwa mafanikio makubwa ikiwemo mwalimu Gamondi ambaye ameondoka siku za hivi karibuni, pia mwalimu ambaye alitengeneza njia nzuri sana Nasreddine Nabi Mohamed ambaye yeye ndio alitengeneza Yanga hii kuonekana bora na tunaimba mpaka sasa hivi kwa ajili yake. Kumbukwe yeye ndio mwalimu wa kwanza kuipeleka Yanga kwenye mashindano makubwa kwenye hatua kubwa. Hivi karibuni alifika bwana mpaka hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe msimu kabla ya msimu alifanya hivyo, lakini mwalimu Gamondi aliondoka, alifikisha pia Young Africans robo fainali msimu tuliotamatika kabla ya msimu huu. Shughuli ni nzito kweli kweli. Turejee Salamba kwenye mchezo husika. Ukitazama vikosi vya timu zote mbili, nani hasa ambayo unaona na nafasi kubwa labda ya kuibuka na ushindi kwa training za mechi za hivi karibuni?
Obviously when it comes mechi ya Singida Fountain Gate na Yanga katika siku za karibuni, Yanga ni bingwa mtetezi, lazima Yanga utampatia nafasi ya kuweza kupata matokeo.
Okay. Ndio.
Ikitokea vinginevyo, maana yake sasa inakuwa ni surprise ya mpira sasa. Lakini uwezo ukakaa leo hii ukasema kwamba Singida Fountain Gate anaweza akafanya kitu mbele ya Yanga kutokana na ubora wa wachezaji, maandalizi, malengo ya msimu. Kwa hiyo pengine tutegemee kuona tu surprise, lakini kwa maana ya Yanga, Yanga anapata nafasi kubwa kupata matokeo katika huo mchezo.
Ni mchezo wa magoli mengi kwa sisi ambao tunatumia Jamvika na Salamba, ama ni mchezo wa kawaida? Nini hasa inatakiwa tufanye tunapokwenda kubeti, hasa tunaotumia Jamvika na Salamba?
Nafikiri kwa hiki ambacho Yanga wameanza nacho, staili yao bado timu nyingine hawajaweza kuadapt. Kwa hiyo naiona Yanga bado ikiendelea kushinda magoli mengi kwa sababu ni staili mpya ambayo mwalimu ameileta.
Okay.
Kasi na wanavamia kwa idadi kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo naamini kwamba bado kuna uwezekano mkubwa Yanga akapata kuanzia magoli 3 na kuendelea.
Okay.
Yeah.
Na ni namna gani tunaweza tukajiunga sasa na Jamvika na Salamba hili tulitengeneze ile okoto ambalo umelizungumza hapo vizuri kwamba mtu anaweza kaeka mabao matatu na ikatoa bila shida wala shaka.
Nafikiri kubwa ni kutufuata. Unachukua simu yako ya mkononi, unaandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, ndio unaweka namba kampuni 610 251 28.
Yes. Okay.
Baada ya hapo unaweka kiasi kwa siku 1000, wiki 5000, kwa mwezi ni shilingi 15,000, VIP shilingi 30,000.
Ndio.
Baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom na Samba TV, na wale jamvi la siku utapata odds ambazo zinakuwa zinaanzia odds 5 plus, lakini pia kuna bonus ambazo zinaanzia odds 100 ambazo utazipata. Na VIP kama kawaida yao wanapata majamvi yote ya siku pamoja na yale ya kwao ambayo inakuwa kwa special, ambayo kimsingi kwenye VIP ni kila siku inakuwa inatoa.
Sawa, Jamvika na Salamba tunasema kupanga ni kuchagua. Unataka uwe tajiri, basi utachagua mwenyewe, ama unataka uendelee kubaki hapo hapo ulipo, utaendelea pia kuchagua mwenyewe. Cha kufanya ni hivyo, zingatia hiki ambacho umeambiwa, lakini pia usikose kupita kwenye zile peji za Jamvika na Salamba ili uweze kupata mambo mazuri. Instagram kuna peji ya Dominic Salamba, lakini ile Jamvika na Salamba utapita huko pia kwa ajili ya kufuata maelekezo kadha wa kadha. Usisahau pia mjini YouTube huku pia unaweza ukaandika hapo kwenye sehemu ya kuandika, unaitafuta vizuri Salamba TV, pia utapata maelezo mazuri namna gani unaweza kutengeneza koto lako. Jina langu naitwa Cisco. Hapa nimezungumza vyema mno na Dominic Salamba. Nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality, ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu. Nunua bati wewe inaje kutamba nayo kijana wako. Miaka 10 ya uangalizi. Tosha kusema salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwaheri.